Kama kwa mara ya kwanza unaungana nasi, basi endelea kuwa nasi, lakini pia hakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya Dream Online TV katika kuhakikisha kwamba unaendelea kuwa sehemu ya wapokeaji wa taarifa, wapataji wa taarifa, lakini pia muunganiko mzima wa taarifa hizi mbalimbali ambazo zinakuletea kwa uthibitisho wa hali ya juu, ambako tayari kuna ambao wameshakwisha kusubscribe, lakini kama bado pia hakikisha unafanya hivyo, kwani bado wanaendelea kula uhondo na kupata taarifa hizi mbalimbali kila wakati zinapojiri, lakini pia tunapozipata tunaendelea kuwajuza ulimwengu mzima kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Nova, endelea kuungana nami katika kufahamu mengine mbalimbali ambayo huenda ukawa huyafahamu, lakini nipo tayari sasa kukufahamisha. Mchezo wa jana wa saba wa Simba dhidi ya Mwadui Football Club uliochezwa katika dimba la Kambarage Shinyanga, Mwadui akiwa nyumbani wakakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba waliotokea kwenye mchezo wa ugenini mkoani Arusha kunako dimba la Sheikh Amri Abeid dhidi ya Singida na kupata ushindi mwembamba goli moja lilowekwa kambani na Miraji Athman. Lakini baada ya kuelekea kwenye mchezo huo, Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa kombe la Vodacom Premier League nchini Tanzania, jana amepoteza mechi yake ya kwanza toka ligi msimu huu 2019-2020 dhidi ya Mwadui ya kutoka Maganzo wilayani Kishapu mkoani Shinyanga. Ilikuwa mechi yenye ushindani mkubwa sana toka mwanzoni hadi mwishoni, huku timu ya Mwadui ikiwa imedhibitiwa na timu ya Simba kisawasawa, ikizua mianya yote ama ikizuia mianya yote iliyosababisha timu hiyo kupata matokeo ama kupata ushindi katika mechi hiyo zote zilizopita mwanzoni. Toka saa 6 mchana uwanja wa CCM Kambarage ulianza kupendeza kwa jezi za rangi nyekundu na nyeupe kutokana na mashabiki wa wanachama wake kujitokeza kwa wingi kutoka mikoa mbalimbali kwenda kushuhudia mechi hiyo ambayo toka mwanzo ilionekana kuwa ngumu. Baada ya saa 9 alasiri timu zote ziliingia uwanjani na kuandaa ama kwenda kwenye vyumba vya kujiandaa na baadaye kurejea uwanjani kupasha misuli ili wajiandae kuingia kwenye patashika nguo kuchanika pambano la kutafuta pointi 3. Saa 10 za jioni zikawadia, mechi ilianza huku kila timu ikipambana kutafuta ushindi, lakini mechi ilionekana kudhibitiwa sana timu zote, Mwadui na Simba. Mwadui sio Simba iliweza kupata nafasi pamoja na kupata nafasi zote za kupata magoli. Wafungaji wa timu zote walikuwa butu sana, ile walijitahidi kucheza kwa bidii kutafuta goli, na ilikuwa dakika 32 kuelekea 33 ambapo mchezaji na mshambuliaji wa Mwadui Gerard Matias aliipatia goli timu yake Mwadui Football Club waliokuwa nyumbani na kutibua yale ambayo Simba wenyewe walionekana kama kutokuamini lililotokea. Dakika 45 zilikamilika za kipindi cha kwanza, kila timu inakwenda mapumziko. Dakika za lala salama zikaanza, ila hakuna timu iliyopata nafasi ya kufunga, pamoja na Simba kupata nafasi nyingi sana za kufunga, ila washambuliaji wao wakashindwa kutekeleza majukumu yao kama inavyotakiwa. Kilichowaponza Simba katika mchezo huo, Simba ilionekana kuwa na uchovu mkubwa wa kukosa umakini. Baadhi ya wachezaji wake, idara ya ulinzi walionekana kuwa wazito, kuzidiwa nguvu na washambuliaji wa Mwadui. Idara ya kiungo kidogo ilijitahidi kutimiza majukumu yake, ila wakashindwa kupenya na kupenyeza mipira kwenda mbele. Idara ya ushambuliaji nayo ilionekana kudhibitiwa na walinzi wa Mwadui pamoja na kukosa bahati, na kile ambacho wengi walikitazama na kusema kwamba mchezo ulionekana mgumu sana kutokana na namna ambavyo ilivyokuwa. Lakini baada ya mchezo kumalizika, hatukusita kuweza kumuuliza Erasto Edward Nyoni nini sababu ya wao kupoteza mchezo, lakini pia nini kilichokuwa kigumu kwenye mchezo, yapi ambayo aliyashuhudia katika mchezo huo ambao ulitibua rekodi ya wekundu wa Msimbazi Simba ya kushinda michezo 6 mfululizo bila ya kufungwa. Na licha hivyo pia rekodi hiyo ikavunjwa kwenye mchezo wao wa 7 dhidi ya Mwadui, mchezo ulionekana kuwa mgumu dakika zote 90 paka zinakamilika. Mwadui aliibuka na ushindi wa goli 1-0 mbele ya Simba Matias dakika 32 kuelekea 33. Kipigo cha kwanza cha Simba kwenye VPL ama Vodacom Premier League msimu huu, ligi kuu Tanzania bara. Huyu ni Erasto Edward Nyoni akieleza kwa kina kidogo kuhusiana na sababu iliyosababisha wao kupoteza mchezo, lakini mchezo ulikuwaje mpaka kuweza kupoteza kwa goli 1-0 mbele ya Mwadui.
Kwanza napenda kushukuru Mungu tumeanza mechi salama na tumeweza kumaliza salama, lakini kwamba mpira ndio ulivyo, kwamba tumeweza kucheza, tumeweza kutafuta nafasi, lakini tumeweza kukosa nafasi, lakini wenzetu wamepata nafasi moja wametumia mpaka mpira umekwisha.
Kipindi cha pili mliporejea hali ilibaki kuwa vile vile. Ni shida ya uwanja au ni uchovu wa siku 4 bila kufanya mazoezi ya nguvu sana?
Hapana, kwamba mpira ndio hivyo, kwamba ukiweza kupata nafasi usipozitumia, wenzao wakipata nafasi wakitumia, ndio hivyo mpira umeisha, kwamba tumepata nafasi lakini hatujaweza kuzitumia, lakini wenzetu wamepata nafasi wameweza kuzitumia. Lakini mimi na imani kwamba kocha ameona makosa ambayo tuliyofanya na mazuri, tutaenda kurekebisha, tutajiandaa mechi inayofuata na imani tutafanya vizuri.
Kwa wapinzani wenu labda wapo nyumbani, mpo ugenini, unafikiri uwanjani labda kwa nini wewe una experience kidogo, shida ilikuwa nini katika defense? Maana kuna muda walikuwa wanakuja sana mnaokoa, wanakuja sana mnaokoa kidogo.
Hamna, mpira ndio ulivyo. Kuna wakati mnaweza mkawashambulia wenzenu na muda mwingine mkashambuliwa. Kwa hiyo yote ni pati ya mchezo tu inavyokuwa, kwamba hauwezi kuwa unashambulia kila wakati wewe. Kuna muda mwingine utashambuliwa tu. Kwa hiyo kuna wakati walikuwa wanatushambulia lakini na sisi tumewashambulia zaidi.
Kuna wakati watakushambulia na kuna wakati tuliwashambulia na sisi tuliwashambulia pia. Ndivyo ambavyo anamaliza kwa kusema Erasto Eliud Nyoni ambaye ni captain wa michezo kadhaa ya hivi karibuni kutokana na Mwawili Hussein Shabalala pamoja na John Raphael Bocco bado hawajarejea vyema kiafya kutokana na kuuguza majeraha ya hapa na pale. Mimi na wewe tuungane tena baadaye katika taarifa zingine mbalimbali ambazo zinakuchukua nafasi kote ulimwenguni katika taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeendelea kuzifumbata kupitia hapa Dream Sports ya Dream Online TV. Nami nikwambia kesho na subscribe kama bado, lakini kama tayari kwambia endelea kuwa sehemu nzuri na salama ya wapokeaji wa taarifa zetu mbalimbali za kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Kisha unaacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii, nami niko tayari kuweza kuyasoma maoni yako ama ujumbe wako utakuwa umeuandika kupitia hapa